Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito wa kuzuiwa kimataifa kwa biashara ya madini kutoka nchi jirani ya Rwanda, ambayo Kongo inaituhumu kutumia vikundi vya waasi kuiba rasilimali zake. Mashirika ya kiraia huko Kivu Kaskazini yamesema madini adimu ya coltan yanapanda bei mara mbili baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa Rubaya unaozalisha kwa wingi madini hayo. Taarifa zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Voltaire Batundi, kiongozi wa mashirika ya kiraia mtaani Masisi jimboni Kivu Kaskazini, amesema waasi wa M23 wamehusika na uchimbaji madini ya coltan huko Rubaya. Mji wa Rubaya una mabaki ya tantalum ambayo hutolewa kutoka kwenye madini ya coltan ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa simu za kisasa. Batundi amesema bei ya kilogramu moja ya madini ya coltan imepanda kutoka dola 30 hadi dola 70 toka kushikiliwa kwa mji huo na waasi wa M23.
Ils sont à Rubaya, ils sont dans les carrés miniers. Ils ont distribué des bêches, des bûches au niveau Il y a eu des camions qui sont venus pour les livrer aux Donc, l'exploitation minière, c'est bien Rubaya avec l'arrivée des Toutes les preuves sont réunies pour dire que ils sont venus d'abord pour les minerais et le reste c'est après.
Waasi wa M23 wapo mjini Rubaya, wapo maeneo ya migodi. Walisambaza majembe, kulikuwa na lori mbili ambazo zilikuja na majembe ili kuwapa watu wachimbe madini. Uchimbaji madini unaendelea sana Rubaya. Kuna ushahidi tosha kwamba walikuja kutafuta madini hayo.
Hata hivyo, hakukuwa na duru zilizo huru kuthibitisha taarifa hii. Waziri wa Kongo wa madini Antoinette N'Samba Kalambayi amesema serikali ya Kongo imepiga marufuku uchimbaji haramu wa madini, hasa hayo ya coltan na dhahabu huko Kivu Kaskazini. Waziri Nsamba amezitaka nchi na mashirika ya kimataifa kuiwekea Rwanda vikwazo kuhusu kile alichokiita madini ya damu yanayosafirishwa kwa njia ya magendo na nchi hiyo. Juhudi za DW kupata maoni ya serikali ya Rwanda iliyoshutumiwa na Umoja wa Mataifa kuwaunga mkono waasi wa M23 hazikufua dafu. Kwa upande wao, waasi wa M23 walitupilia mbali tuhuma hizo na kusema hazina msingi wowote. Kundi hilo la waasi limeiambia DW kwamba kiongozi wao Corneille Nangaa tayari amepiga marufuku kwa wanachama na wapiganaji wa M23 kuyafikia maeneo ya uchimbaji madini yaliyoko chini ya udhibiti wao. Rigen Miviri, mtafiti kuhusu Kongo katika taasisi ya Ebuteli inayofadhiliwa na chuo kikuu cha New York Marekani, amesema kwamba udhibiti wa mji wa Rubaya wenye umuhimu mkubwa wa uchimbaji madini utawaruhusu waasi hao wa M23 kutanua ushawishi wao.
On peut dire que c'est la première mine active que le M23 a sous son contrôle maintenant, et c'est clairement qu'ils vont participer dans cette chaîne d'une manière ou d'une autre de minerais
Tunaweza kusema kuwa huu ni mgodi wa kwanza ambao uko chini ya udhibiti wa waasi wa M23, na ni wazi kwamba M23 watashiriki katika msururu wa usambazaji madini kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa wanunuzi wa madini huko watalipa kodi kwa M23.
contrôle maintenant, et c'est clairement qu'ils vont participer dans cette chaîne d'une manière ou d'une autre les deux, sécuriser aussi le trafic à Bunagana pour l'évacuation.
Pia waasi hao watahakikisha madini hayo yanasafirishwa hadi ngome yao ya Bunagana kabla ya kusafirishwa nje ya nchi.
Mji wa Rubaya ni umbali wa kilomita 40 kaskazini magharibi mwa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini.
Kenya na Uganda zimeafikiana kuweka kando tofauti zao na kuimarisha biashara ya mafuta kati ya nchi hizo mbili. Kimsingi zimekubaliana kujenga bomba la mafuta kutoka Eldoret hadi Kampala na pia kusafirisha bidhaa hiyo moja kwa moja kupitia Nairobi. Hii ni baada ya Rais Yoweri Museveni kuanza rasmi ziara nchini Kenya inayodhamiria kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliwasili siku ya Jumatano kwa ziara rasmi ya siku 3 na kupokelewa na waziri kiongozi katika ofisi ya Rais Musalia Mudavadi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA. Kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Rais Museveni alibainisha kuwa udugu wa Uganda na Kenya ni muhimu hasa kwenye masuala ya ushirikiano wa biashara.
Nani atanunua bidhaa zako kwa wingi na kwa muda mrefu na kwa hakika? Ni wale wale watu wa moja wa Uganda na wa Kenya.
Itakumbukwa kuwa uhusiano wa Kenya na Uganda ulipata itilafu kidogo baada ya mzozo wa usafirishaji wa mafuta kupitia jiji la Nairobi hadi Kampala kuzua sintofahamu. Tukio hilo liliiwia Uganda kuwasilisha kesi katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACJ na hatima yake haijakuwa bayana. Kwa upande wake, mwenyeji wake Rais William Ruto aliusisitizia umuhimu wa kuwa kwenye ukurasa mmoja.
We will continuously provide support to make sure
Tutaendelea kuunga mkono juhudi za kuhakikisha makubaliano haya mapya yanafanya kazi na yanatekelezwa kwa manufaa ya wote. Masuala yote ya utata kwenye biashara ya mchele, samani, mayai, kuku, sukari na mengine yote yamesuluhishwa.
And all the other issues are now resolved.
Ifahamike kuwa Kenya imeshazuia bidhaa kadhaa za kilimo za Uganda kuingia ndani ya mipaka yake, yakiwemo mayai na maziwa ya unga. Hata hivyo, Uganda inasalia kuwa mmoja ya wafanyabiashara wakubwa wa Kenya kwenye kanda ya Afrika Mashariki na bara lote kwa jumla. Ziara hii inafanyika siku mbili baada ya kikao cha pili cha pamoja cha mawaziri kuhitimishwa jijini Kampala. Kwenye kikao hicho, mataifa yao mawili yalisisitizia umuhimu wa kutekeleza maazimio ya vikao vya awali vya pamoja. Kadhalika, wameridhia pendekezo la kufanya vikao vya kamati ya pamoja ya kiufundi kufanyia kazi masuala ya biashara na uwekezaji ambayo hayajatimia. Kenya na Uganda zilitiliana saini makubaliano 7 yanayodhamiria kuimarisha mafunzo ya kidiplomasia, uratibu wa huduma za umma, elimu, usimamizi wa biashara ndogo na za wastani, michezo, masuala ya vijana, biashara na uwekezaji. Kenya itakuwa mwenyeji wa kikao kijacho cha tatu cha pamoja cha mawaziri mwaka 2026. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na mahakama ya juu ya Umoja Mataifa ICJ imeanza kusikiliza shauri lililowasilishwa na Afrika Kusini ikiitaka kuishinikiza Israel kusitisha operesheni yake ya kijeshi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza ambako zaidi ya nusu ya Wapalestina wametafuta hifadhi. Afrika Kusini imeiambia mahakama hiyo katika siku ya kwanza ya kusikiliza shauri hilo kuwa mauaji ya kimbari yanaendelea Gaza, wakati ambapo Israel ikisema wanajeshi zaidi wataingia Rafah. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi kuhusu mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Hii ni mara ya nne kwa Afrika Kusini kuiomba mahakama ya haki ya kimataifa kuidhinisha hatua za dharura tangu taifa hilo lilipoanzisha mashauri dhidi ya mashambulizi, likidai kuwa hatua za kijeshi za Israeli katika vita vyake na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza vimegeuka mauaji ya halaiki. Kulingana na ombi la karibuni zaidi, maagizo ya muda yaliyotolewa awali na mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi, yalikuwa hayatoshi kushughulikia mashambulizi ya kikatili dhidi ya Rafah ambayo ndiyo hifadhi iliyosalia kwa watu wa Gaza. Israeli inahitaji Rafah kuwa ngome ya mwisho ya Hamas, ikipuuza maonyo kutoka Marekani na washirika wake wengine kwamba operesheni yoyote kubwa dhidi ya mji huo itasababisha janga kubwa kwa raia. Afrika Kusini imeiomba ICJ kuiamuru Israeli kuondoa wanajeshi wake Rafah na kuhakikisha maafisa wa Umoja wa Mataifa, mashirika ya misaada na wanahabari wanaingia Gaza pasina vikwazo vyovyote na kuripoti juu ya utekelezaji wa maagizo hayo ndani ya wiki moja. Mnamo mwezi Januari, majaji wa ICJ waliamuru Israeli kufanya kile inaloweza kuzuia vifo, uharibifu na vitendo vya mauaji ya halaiki Gaza, lakini jopo la majaji hao lilishindwa kuamuru kukomeshwa kwa operesheni hiyo ya kijeshi ambayo imeangamiza sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amesema katika matamshi yaliyotolewa na ofisi yake hii leo kwamba wanajeshi zaidi wataingia Rafah kuendeleza operesheni hiyo ambayo shirika la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema tayari imesababisha watu 600,000 kuikimbia Rafah.
מנהרות כבר הושמדו על ידי הכוחות שלנו.
Operesheni hii itazidi.
מנהרות נוספות יושמדו בקרוב.
Hamas siyo shirika linaloweza kujipanga tena kwa wakati huu.
הפעולה הזאת תלך ותתעצם, והחמאס הוא לא ארגון שיכול להתחדש אין לו עתודות, אין לו יכולת לייצר אמצעי לחימה, אין לו אספקה, אין לו חימוש, אין לו יכולת לטפל כמו שצריך במחבלים.
Haina wanajeshi wa akiba, haina uwezo wa kuzalisha risasi, haina ugavi, haiwezi kupata silaha mpya, haiwezi kuwatibu magaidi tuliowapiga. Matokeo ni kwamba tunaidhoofisha.
ברז עליו, הולכים ושוחקים אותו.
Akizungumza katika siku ya kwanza ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu uliogubikwa na vita vya Israeli na Hamas hii leo, Mfalme wa Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa ametoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa amani wa kanda ya Mashariki ya Kati, mbali ya kutambua kikamilifu uwepo wa taifa la Palestina na kukubaliwa wanachama wake ndani ya Umoja wa Mataifa. Maafisa wa afya wa Gaza wanasema idadi ya vifo kutokana na vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 7 sasa imefikia 35,272 na hali ya utapiamlo imeendelea wakati ambapo juhudi za msaada wa kimataifa zimekwamishwa na vurugu pamoja na hatua ya Israeli kufunga kivuko chake cha Kerem Shalom pamoja na kivuko cha mpakani cha Rafah kati ya Gaza na Misri.